Wakati sasa umefika wa kukabidhi mikoba yako wewe mwenyewe binafsi, ili na wewe uweze kuingia katika jukumu lako rasmi.
Kaka, nimeishi na wewe kwa muda mrefu sana na naamini katika maisha yangu sijawahi kukufanyia kosa kubwa ambalo lilikufanya usinisamehe. Nimekuwa nikikupenda kama kakaangu, nikikuheshimu na kukuthamini. Nahitaji hiyo heshima iendelee kuwepo, kwa sababu pia nina haki ya kuchagua kile ninachokipenda na kile ambacho mimi sikipendi. Kusema ukweli, siko tayari kupokea hiyo mikoba.
Kwa hiyo hutaki, yaani unadharau asili ya babako. Leo unamkana babako, si ndio? Ina maana unaukana ukoo wako, unaikana miungu yetu, si ndio? Yaani unathamini mambo ambayo umeyakuta katika ukubwa wako, si ndio? Angekuwa baba yako anakukabidhi hiyo mikoba, ungeweza kumkana? Ungeweza kukataa? Eti kwa sababu tu ya maneno ya watu au asili za watu ambazo mmezikuta? Unataka kuacha asili yako, unaenda kufuata asili za watu?
Kaka,
Kuna Mungu gani wewe ambaye unamjua zaidi ya miungu yetu sisi?
siko tayari kaka kuiabudia miungu nisiyoijua. Siko tayari kwa sababu naamini imani yangu ni tofauti na imani yenu.
Wewe ni msaliti wa ukoo wetu, wewe ni msaliti wa asili zetu, si ndio? Na kama inafikia hatua hiyo, ina maana kwamba hata mimi unanikana, unanidharau leo, si ndio?
Kaka, nimesema siko tayari. Kwa nini unanilazimisha?
Mtoto wa kiume ni hazina ya siri, na siri hii unatakiwa uipokee wewe. Mimi nimeipokea na nimeilinda kwa muda mrefu sana. Sasa ni zamu yako. Siwezi kutumikia tena majukumu ambayo sio ya kwangu. Nimepewa majukumu ni kukabidhi. Leo imefika wakati na kukabidhi, unataka kuikataa?
Mimi siko tayari kaka.
Umeanza lini kufuatilia maisha yangu? Na kwa nini ufuatilie maisha yangu? Sikia nikwambie, wewe bado mtoto mdogo sana kwangu. Acha kufuatilia maisha yangu, itakugharimu. Sio, unanielewa?
Lakini dada, sijamwambia mama kwa ubaya. Usiku ukiwa umelala, nikijaribu kukuamsha hauitiki na hauhemi, yaani unakuwa kama yule mtu alokufa.
Kwa hiyo mtu ukimwamsha asipoamka amekufa. Eh? Chunga mdomo wako. Acha kufuatilia maisha yangu. Hayatakusaidia kitu chochote. Endelea kunitazama hivyo hivyo.
Dada, kwani hicho kitu unachokizungumza kina ukweli ndani yake?
Kwa hiyo hata kama kuna kweli itakusaidia nini?
Nijue.
Ujue ili iweje? Kwa faida zipi mpaka ujue? Steve! Vipi ile swala ambayo tulikuwa tumeongea?
Samahani Nancy, kwa sasa siko tayari kurudi kwenye mahusiano. Samehe lakini.
Pole shoga yangu kwa yalokukuta.
Poa.
Ila wanaume wa siku hizi ni wa ajabu sana.
Yaani nakwambiaje shoga yangu, nitamuonyesha. Yaani anigeuze geuze tu alafu aniache. Labda sio mimi.
Haya, pole. Mimi ngoja basi nielekee sokoni baadaye basi.
Ah, bye.
Oh, Steve. Steve.
Karibu.
Asante, za sasa shemeji.
Safi, hayupo hapo katoka.
Nilikuwa na shida naye kidogo.
Shida gani tena?
Kawaida tu.
Kuna kitu akifanya nini?
Hapana, wewe akija mwambie nilikuja.
Haya.
Ah, bwana niambie.
Safi, issue vipi?
Freshi.
Hivi Naso amepatwa na kasoro gani ambayo imepunguza uzuri wake mpaka ukaamua kumwacha?
Sarungi. Wakati fulani nikiwa nasoma maandiko bwana, nilikutana na neno moja linalosema usiyachochee mapenzi kabla ya wakati wake. Lakini nikakutana na neno lingine linalosema ukimtazama mwanamke kwa kumtamani umekwisha kuzini naye.
Steve, yani mpaka leo bado unang'ang'ania tu kuna wokovu wako?
Sina namna naweza kukaa na wokovu, na siwezi kumfanya kila mtu aamini, ila ninachoamini mimi matendo yangu yatajieleza.
Sawa, ila unanitenga sana rafiki yangu. Siku zote pale nikienda Ulabuna ananiulizia, Steve yuko wapi? Siku moja moja nipe company basi twende wote.
Ah, haya bwana.
Marahaba. Sasa kuna jambo la msingi sana ambalo nihitaji niongee na wewe. Steve mimi ni mdogo wangu. Tena mdogo wangu haswa. Baba mmoja, mama mmoja. Naweza kusema kwamba ni mapacha wa nje. Yaani nimezaliwa mimi na mwachia nyonyo bwana Steve. Sasa kuna mambo ambayo nataka kuyafanya. Kiukweli mimi siridhishwi nayo. Na sipendi na sitohitaji na sihitaji kuona unamfanyia ubaya mdogo wangu. Ukumbuke utakapomletea matatizo yule, tatizo limenipata mimi pia. Kwa hiyo mimi siwezi nikakaa nikalifumbia macho tatizo ambalo linawezekana likampata mdogo wangu. Hicho kitu siwezi kukaa na kukuunga mkono. Fanya yako yote, ila usifanye majaribio kwenye damu yangu. Umenielewa vizuri?
Tatizo mdogo wako ananisumbua sana. Mimi nampenda. Alafu tena ananiambia ameokoka hanitaki tena.
Kuokoka sio shida. Yaani hilo sio tatizo kabisa yani. Yule kama mtoto tu, haoni chochote kile ambacho kipo mbele yake. Kwa hiyo kawaida ya mtoto anatakiwa abembelezwe. Kawaida ya mtoto anatakiwa afunzwe.
Kule kafata mkumbo tu. Wewe ni mtoto wa kike. Tena basi umebarikiwa nguvu za ziada. Hapo ulipo na nguvu za ziada. Basi tumia wanamke wako na nguvu zako, zitumie vyema katika kumshawishi na kumrudisha kundini. Sio kumfanyia ubaya. Hilo jambo la kumfanyia ubaya kiukweli, hata mimi nitakuja kukufanyia ubaya pindipo tu utakapokuja kumfanyia ubaya mdogo wangu.
Sawa, nimekuelewa.
Kumbuka kuna vitu vya ziada ambavyo anatakiwa akabidhiwe yule. Kwa hiyo na yeye ni sehemu yetu. Ukitaka kumfanyia ubaya, sidhani kama tunaweza tukakamilisha zoezi letu vyema.
Ila naomba unisaidie hili swala.
Katika swala la mahusiano sidhani kama mimi naweza kuliingilia kati. Labda ujaribu kuongea na shemeji yake, kwa sababu yeye anaelewana naye na wanakaa wanazungumza. Huenda akaongea naye akamuelewa, lakini mimi siwezi.
Nasi mwanangu. Nini? Nasi. Nini mwanangu? Hmm? Mbona hivi? Ha? Ehe.
Mama,
Eh. Tatizo gani mwanangu? Niambie.
Mama Steve,
Steve? Steve ni nani? Na anataka nini kwako?
mama,
Niambie mwanangu, usiogope, mimi si ndo mama yako.
mama,
Eh, mwanangu. Niambie.
hataki tena.
Ah. Sasa mwanangu, Nasi, nisikilize. Unalia kwa sababu ya mwanaume? Afu mimi nilikuwa nakutegemea mwanangu, wewe una akili mkubwa, utakuwa na mawazo tofauti na hayo. Umeingia sehemu mbaya kabisa. Steve hakutaki. Unalia muda wote, machozi yanakutoka. Steve hakuoni hapa, hakufanyi kitu chochote. Nisikize mwanangu, mimi si ndio mamako? He. Wanaume wapo wazuri, watakuja wenye pesa zao na wenye uwezo wao. Utaolewa mwanangu, utaishi maisha mazuri.
Mama naumia.
Unakaa na mawazo, utanisababisha mimi niishi kwa shida sana. Mama yako mimi mwanangu. Hmm? Achana na huyo, fanya mengine. Wanaume wapo na wanakupenda kweli kweli. Hmm? Nisikilize mwanangu, wanaume wapo, watakuja, watakuoa, utaishi maisha mazuri na watakupenda tofauti na wanavyodhania mwanangu. Mimi nakuamini mwanangu. Hmm? Cheka basi mama. Umenielewa eh? Nasi mwanangu nawe.
Nasikia mdogo wangu umemwacha. Kwani shida nini shemeji mpaka umwache mdogo wangu? Mbona mdogo wangu ni mwanamke mzuri, mwanamke anastahili kuishi na mwanaume. Kitu gani shemeji mpaka umemfanya umemwacha mdogo wangu?
Ah, bwana, kusema ukweli mimi shemeji sasa hivi sihitaji kuwa kwenye mahusiano. Yaani simtaki mwanamke yoyote yule, waniache kwanza na maisha yangu.
Hilo unanidanganya shemeji. Alafu Nakuona shemeji yangu siku hizi umebadilika. Jinsi ulivyo, upo ndivyo sivyo. Eti kwani shida nini mpaka kaka yako wote unamdharau? Kakako anachokwambia ukisikilizi. Eti kwani tatizo nini shemeji yangu?
Kwani mimi kakaangu amekuambia simuheshimu? Ama kuna siku umewahi kunisikia labda namjibu vibaya au namna yoyote ile ya kumvunjia heshima?
Shemeji, usiamini miungu isiyoaminika duniani, shemeji yangu. Umesikia? Muamini kitu kinachoonekana, usiamini kitu kisioonekana. Kwa nini usirudi katika miungu yetu shemeji yangu? Kakako anakuambia badilika. Chukua nilichopewa hiki mdogo wangu, kaa nacho. Kwani wewe unadhani ukishakabidhiwa kile kitu unataka kukupa kaka yako, unadhani kama kitu cha uchawi? Sivyo shemeji hivyo. Usichukulie imani kama hiyo shemeji yangu. Badilika shemeji.
Mimi ni mtu mzima shemeji yangu. Najua jema, najua baya. Lakini pia kaka anatakiwa kujua na haki ya kuchagua. Kwa hiyo kama kitu nimechagua sikitaki, asinilazimishe. Mbona mimi simlazimishi kuamini ninachoamini mimi?
Shemeji, sikiliza shemeji yangu. Uone kaka yako mtaani kote hapa, dunia yote, kakako anaheshimika. Si watoto, si wakubwa, si wazee wanamheshimia. Kwa nini shemeji yangu nawe usibadilike? Usifate miungu isiyofatika shemeji yangu, naomba nielewe. Angalia, utakuja kupata matatizo, utarudi huku huku kwetu na sisi tunakuacha.
Mimi naona shemeji, hiyo mada tuachane nayo, kwa sababu kivyovyote siwezi kubadili msimamo wangu. Mungu wangu ninayemtumikia sasa hivi, naamini yeye ni Mungu yuko juu zaidi ya miungu yote. Na siku moja nitafurahi kama na wewe utatoka huko na kuanza kuamini hichi ninachoamini mimi.
Steven, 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 Steven. Uwe hodari, uwe hodari na moyo ushujaa, moyo ushujaa, moyo usiogope, usiogope, wala usifadhaike, usifadhaike. Kuwa Bwana Mungu wako pamoja nawe, pamoja nawe kila uendapo, kila uendapo, kila uendapo, kila uendapo, kila uendapo.
Unajua kukua ni ile hali ya mabadiliko ya akili na mwili wa binadamu au kitu chingine chochote kile, sababu hata mti pia unakuwa.
Ndio.
Mwili wako unapobadilika na akili yako inapobadilika.
Kaka, kama nilivyokuambia, mimi siko tayari na wala sidhani kama naweza kupokea hiyo mikoba. Ila kuna jambo linanichanganya sasa hivi. Nahisi napita kwenye changamoto.
Changamoto gani tena?
Sasa hivi mara nyingi usiku nikiwa nimelala naota ndoto za ajabu. Na kinachonishangaza, nikiamka asubuhi nakuwa na maumivu makali kwenye mwili. Wakati mwingine nakuta alama za fimbo na hata wakati mwingine nakuwa na vidonda kabisa. Sasa nashindwa kuelewa hii ni kitu gani kaka.
Yaani wewe huo upumbavu sasa. Itafika wakati utapoteza maisha kabisa. Yaani mwanaume mzima, yaani una akili za kipumbavu kiasi hicho. Yaani mpaka sasa hujajua tu tatizo ambalo linakutesa. Hujajua chochote kile. Ndio maana nikaja katika somo la kukua. Steve, wewe unakuwa. Na kila unapokuwa mabadiliko ya akili na mwili unakuja. Alafu wewe sio kulalamika hivyo, wala sio kuota mandoto mabaya mabaya. Kwa heshima uliokuwa nayo wewe sasa hivi, kama ungekubali kuipokea hii Mila yetu na desturi zetu na miungu yetu ingefurahi na wala usingefikia hatua hiyo. Yaani ungekuwa unalala kwa starehe tu. Lakini leo angalia sasa, unaanza kulalamika. Unalalamikia mimi wakati nimeshakwambia. Mbona kitu rahisi sana, unachukua tu mikoba na kuanza kuifanyia kazi.
Kama nilivyokuambia kaka, mimi siko tayari kuchukua hiyo mikoba.